Tumejitahidi kufuata yale ambayo walimu wetu wametueleza, na kikubwa tunasubiri tu game yetu ya kesho ili tuweze kukikamilisha kile ambacho tumefundishwa.
Asante Mohamed, na ni wakati wetu sasa wanahabari kuuliza maswali kwake nahodha msaidizi wa Simba Sports Club Mohamed Hussein.
Tunatambua ugumu wa mechi ya kesho kwa sababu ukweli usiopingika kwamba wenzetu wako vizuri, lakini na sisi pia tunajiandaa kwa sababu pia tuko vizuri. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, lakini katika uzuri pia kuna makosa, tunafahamu makosa yao. Kwa hiyo yale ambayo tunafahamu kutoka kwao ndio ambayo tutaenda kuyatumia na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Asante kwa majibu. Swali hilo la kwanza, na ni wakati
Kikubwa tunaenda kucheza kama team na tunashambulia kama team na tuna defend kama team. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunapeleka yale ambayo tumefundishwa na walimu wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tuangalie mchezaji mmoja wala tuangalie nani ni mzuri kwa upande wao, ila tunaangalia timu nzima, kwa sababu timu nzima ikiwa vizuri ina maana wanaweza kutudhuru. Kwa hiyo tumefanyia vizuri mazoezini aina yao ya uchezaji wao na mbinu zao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaenda kuwakabili watu ambao tunawafahamu, na kama nilivyosema awali kwamba tunaenda kwenye mechi ambayo itakuwa ni ngumu na ni mechi ya ushindani. Kama unavyofahamu sisi ni watu ni watani wa jadi, kwa hiyo tunaenda kwenye game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa.
Asante Mohamed, nakaribisha swali tiketi kwa sababu wana hofu kuelekea mchezo wa kesho. Unatamani kuwaeleza jambo gani muda huu?
Kikubwa cha kuwaeleza, kama mtu hajakata tiketi akate tiketi mapema, kwa sababu kesho tunaenda kwenye game ambayo niseme tu tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kupambana, tumejiandaa kushinda. Pointi tatu za kesho tunazihitaji kwa sababu ni pointi tatu ambazo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo tunaenda kwenye game ambayo tunafahamu umuhimu wake. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo waje kwa wingi na wajitokeze kuhakikisha kwamba wanakuja kuangalia burudani na wanaondoka na pointi tatu.
Asante, waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.